Hivi karibuni akaunti fake ya Twitter ilimchonganisha rapa wa nchini Kenya Nyashinski pamoja na Diamond Platnumz baada ya kuandika kitu ambacho kikweli ilikuwa ni kama vile kumkosoa na kumshambulia kwa namna fulani. Lakini baadaye Nyashinski alikuja kufafanua kwamba ile ni akaunti fake na imekuwa ikijaribu kumharibia mara kwa mara. Alifafanua hiyo kupitia Instagram. Sasa star mwingine tena naye yamemkuta yale yale. Awamu hii ni mtangazaji wa EFM Gerald Hando. Sasa kuna akaunti ya Gerald Hando ya zamani ambayo anasema kwamba kwa sasa hivi haitumii tena kwa sababu ilikuwa hacked na inatumika na mtu mwingine ambaye amekuwa akiwashambulia watu mbalimbali, viongozi wa kisiasa na watu wengine. Hasa katika akaunti hiyo ambayo kiukweli tayari ujumbe wake ulikuwa umekwisha anza kusambaa na watu walikuwa wameanza kumtukana Gerald Hando, alikuwa ameandika hivi: kinachoniumiza roho ni ile kauli hatutegemei media yoyote kutupromote. Mtambo wa kununua viewers umeharibika, hata trending tunaisikilizia kwenye bomba. Akimaanisha kwamba Diamond amekuwa ni mtu wa kununua views kwenye YouTube, na sasa hivi wimbo wake ambao unaitwa African Beauty ambao amemshirikisha Omarion, video yake tangu itoke haija trend katika mtandao huo. Na vile vile akimaanisha kwamba watu wa media wanaumizwa roho na kauli ya Diamond kwamba hategemei media yoyote. Alafu baadaye akaja akatweet tena akasema, ina maana Watanzania hawakupendi tena, lakini ni hesabu kwa standard zetu ni wangapi wana iPhone. Retweet kama unatumia Samsung, like kama wewe ni Team Tecno. Sasa so far tangu ujumbe huu uwe umeandikwa katika Twitter, watu wengi sana wameanza kumshambulia Gerald Hando wakiona kwamba ni kama vile amemponda Diamond. Lakini kumbe amekuja kufafanua kwa kuiweka hiyo screenshot ya hiyo tweet, akaandika katika Instagram kwamba Karima Story na wengine, hii account ya Twitter sio yangu. Hii parody au watu walioweza kudukua akaunti yangu mwaka jana. Imekuwa ikitumika kushambulia watu na taasisi kwa malengo na sababu ambazo sizijui. Naomba umma utambue hilo. Akaunti yangu ya Twitter ni Gerald_Hando. Naomba kutoa taarifa. Kwa hiyo hata ukisoma comments hapa unakutana na mashabiki wanasema bora imekuwa hivyo kwa sababu ungekoma. Yaani ni kama vile tayari mashabiki wa Diamond, kama angekuwa ni Gerald Hando kweli amefanya hivyo, basi wangekula naye sahani moja. Lakini ndio hivyo, Gerald Hando amekanusha kwamba hajasema, hajaandika kuhusiana na tweet hizo, kwamba hahusiki nazo. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.